Zoezi la kutoa huduma kwa wananchi ambao wana matatizo ya mifupa limeanza mapema hii leo katika viwanja hivi vya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, ambapo jopo la madaktari bingwa wa mifupa 20 wako hapa kwa ajili ya kuwasikiliza na kutoa huduma kwa wananchi.
Nilihangaika kwa muda mrefu kuweza kulisoti hili, halikuwezekana, ila kwa maelezo niliyoyapata yanaweza akaniletea soti ya mwanangu.
Huduma ni nzuri, nimetibiwa vizuri, sijadaiwa hela yoyote.
Rais wa chama cha madaktari wa mifupa Tanzania amesema kwamba kwa siku moja wanatarajia kuona wagonjwa si chini ya 700 na wanafanya huduma hii kwa muda wa siku mbili.
Katika makundi yaliyojitokeza kwa leo, kundi kubwa kabisa ni la watoto wenye miguu vifundo ambao vilishawahi kutibiwa, mingine ikawa imefeli kutibiwa, ambao tunasema ni neglected club foot. Kundi lingine ni la watu wazima wana shida zaidi za migongo na magoti. Kundi lingine la tatu ni watu waliopata mivunjiko, lakini wengine walipata mivunjiko wakawa wametibiwa sehemu tofauti tofauti, wengine wakaenda na kwa waganga wa vienyeji, ambapo wengi wana ulemavu au miguu yao mikono yao haijakaa sawa.
Kuna wengine ambao majeraha yao yalikuwa yametelekezwa, kwa hiyo yataonwa na wataalamu wetu na kurekebishwa.
Hata hivyo, rais wa chama cha madaktari wa mifupa Tanzania amesema bado mahitaji ni makubwa kwa wananchi, hivyo baada ya kutamatika kwa siku hizi mbili wataangalia namna ya kufanya uwezekano wa kuwafikia wagonjwa hasa wale ambao wako pembezoni mwa miji. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.